Maafisa wa polisi sasa hawatahudumu kwa kituo kimoja kwa zaidi ya miaka 3. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki pia akisema kuwa afisa anayedinda kuondoka kituoni atanyimwa mshahara. Waziri Kindiki akisema kuwa hatua hii inalenga kupunguza visa vya ufisadi na pia kuboresha utendakazi wa maafisa wa usalama, kama anavyotuarifu Seth Olale.
Utendakazi wa idara ya polisi ulipewa kipaumbele wakati waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alihudhuria kikao maalum cha kueleza hali ya usalama nchini katika bunge la Seneti.
Asante sana Mstahiki Spika kwa kunipa hii nafasi.
Waziri Kindiki akiwafahamisha wabunge kwamba tayari wizara yake imetoa amri kwa idara ya polisi kumuhamisha polisi yeyote ambaye amehudumu kwa zaidi ya miaka 3 katika kituo kimoja cha polisi kwa lengo la kuzuia ufisadi na kuboresha utumishi kwa raia.
Going forward, no officer who has served for more than 3 years should remain in the station they are serving.
Polisi yeyote atakayekiuka amri hiyo baada ya siku 60 kuanzia leo hatapokea mishahara.
3 years you must move. If you don't move, we'll stop your salary.
Maafisa wa usalama ambao wanatekeleza operesheni maalum kupitia vitengo mbalimbali watalazimika kuhamia kwengineko baada ya mwaka mmoja.
After 1 year, we rotate them so that they serve, even if it's within the same sensitive operations, but in a different station every year.
Mheshimiwa Rais.
Mabadiliko hayo kuhusu utendakazi kwenye idara ya polisi yanajiri wiki moja baada ya Rais William Ruto kupokea ripoti maalum kuhusu mapendekezo ya idara hiyo. Seth Olale, Runinga ya Citizen.